Sanaa inalipa. Narudia tena, sanaa inalipa. Kupitia muziki tumeona nyota wengi wa muziki tokea Tanzania wakifanya makubwa mengi, lakini sio Tanzania tu, hata nje za nchi kama vile Kenya, Uganda na mahali kokote kule ambako unapofahamu wewe. Kupitia sanaa ya muziki wengi wameweza kubadilisha maisha yao, na kunayo lebo kubwa tu Tanzania ambayo inajulikana kama WCB, ambayo ni lebo ya msanii Diamond Platnumz, ambaye naye amekuwa akituletea story nyingi sana. Tunajua hivi karibuni tumekuwa tukiongelea swala la Escalade, zile gari zake mbili ambazo aliweza kuzinunua, lakini pia Rolls Royce mpya ambayo aliamua kutuziba midomo mashabiki wake baada ya kuongea mengi sana kuhusiana na story za gari hizo hapo. Lakini leo sitaongelea swala hilo la Diamond, bali napenda kuzungumzia Rayvanny. Rayvanny tunafahamu kwamba ni msanii ambaye yupo chini ya lebo ya WCB, japokuwa naye pia kwa sasa ameweza kujisogeza pembeni kidogo na kuweza kumiliki lebo yake ya Next Level Music, na tunaelewa vyema kabisa kwamba bado kimalezi yupo chini ya Diamond Platnumz. Na kupitia Instagram account yake Rayvanny leo tumeweza kuona video kali tu hapa, video nzuri ambao ni inspiration nyingine kwa vijana ambao wapo bado wana ndoto za muziki. Na kupitia video hiyo ambayo ameiposti tunaweza kuona mjengo fulani hapa wa kisasa zaidi na ambao unaonekana ukiwa katika hatua zake za mwisho za kumalizikia, na kuna caption ambayo Rayvanny aliiweka hapo chini aliyoandika kwamba ujenzi ukifika hapa raha sana, eti tupahitaji hapa, afu akaweka hashtag Chui Mention, hashtag Hollywood na hashtag Van Ville. Na kunazo comment ambazo zimeweza kuthibitisha kitu fulani hivi na kuweza kuwafungua macho watu kwamba hicho kitu kinachoonekana hapo na maanisha mjengo huo ni wa msanii Rayvanny. Tukianza na comment ya dada yake Diamond Platnumz ambaye wengi tunamfahamu kwa jina la Esma Platnumz. Hongera sana dogo, jengo lako balaa, nitakuja kuogelea siku tukilizindua. Rayvanny akamjibu pale dada yake Chui, afu akaweka emoji za moto pale. Akaja Romy Jons naye ambaye aliweka kama utani, lakini tunaelewa kwamba msanii Rayvanny yupo na Paula kwa sasa, na ameweza kucomment kwamba jamani, muishi na Paula hapo, kisha akamalizia na emoji ya kusikitika fulani hivi. Okay. Akaja Innoss'B, msanii ambaye ameshafanya collab kubwa tu na Diamond Platnumz, bosi wa Rayvanny, na akaandika tu Van Ville, akaweka emoji ya fire na emoji ya kucheka pale. Okay. Akaja mwingine pia Juma Jux naye akaweka emoji ya kunyosha mikono juu kama ame appreciate na kusalute. Lakini pia yupo mwingine hapa anajiita Sudi Boy Official, naye ameweka emoji ya kusalute na kuappreciate kwamba kitu hicho ni kikubwa. So kupitia muziki tumeona maisha ya watu wengi sana yakibadilika, na kama mashabiki tumekuwa tukishuhudia vingi na kuappreciate na kutambua uwepo wa sanaa kwenye mchango wa taifa. Tukizungumzia wasanii wengine wengi ambao wameshaonesha kupata mafanikio kupitia muziki, wapo wengi kama vile Juma Jux, lakini pia Christian Bella ambao nao wameonesha mambo yao makubwa ambao wameweza kuyaachieve ama kuyafikia na kuyafanikisha kupitia muziki. So cha msingi na cha muhimu hasa wewe kuweza kusubscribe channel yetu hii hapa ili kupata updates pindi tu taarifa nyingine zitakapotujia kuhusiana na nyota wetu tunaowafahamu na tunaopenda kuwafuatilia kupitia social networks, lakini pia kazi zao. Na usisahau kuturn on notification button ili tutakapo upload upate taarifa kwa haraka kwamba tumekuwekea kitu kizuri kingine pia. Bila kusahau tupo kwenye social networks zote ambazo unazifahamu kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tukijulikana kama Msasa Online, na tovuti yetu ni www.msasaonline.co. Msasa kisasa zaidi.